Yeah. Okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu Naija mpaka saa hii.
Beat repping Naija.
Unaielewa? Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League 1, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
2 1 2 1 2. Sasa Salah tunaona tukiwa huko.
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo analyst wa mtaa.
Wanakosa ule mwingiliano.
Analyst wa mtaa. Episode 5 ya hii season na inatubamba juu ina flow maze. Season iko na drama. England kwanza kumedhoka tu, yani hata inachokesha maze. But pia saa hizi maligi zingine zimeanza kushika pia, so imeanza kuwa interesting, imeanza kuwa interesting. Na I hope maze pia nyinyi mnafuatilia, na I hope timu yako ina perform, na kaa perform tulisemaje, win, lose or draw, lazima tukubali juu that is what football is all about. As always tuna hope umesubscribe. Mambo ni matatu. I hope umesubscribe. Analyst wa Mtaa maze, unatufuata pale YouTube, ama ume like pages zetu zote, Analyst wa Mtaa kwa platform zote. Na pia tuna hope uta comment, uta contribute juu analyst wa mtaa ni nani? Ni sisi. Analyst wa mtaa ni wewe, analyst wa mtaa ni mimi. So tafadhali comment, tuambie venye unaifeel pia, ama vipi? Mambo ni matatu. Haya, tunaanza na news mazee. Nimewashow England mazee kumedhoka. Kulikuwa na hiyo game ya United na Arsenali. Nilicall na nikasema Arsenali watashinda. Very good game. Na call Arsenali juu wako home na wameanza season poa sana. Sijui kama United wamerekebisha makosa wamekuwa nazo. So I'm calling it to Arsenal. Niamini bana, mimi ni analyst, ama vipi? Yeah, so Arsenal walishinda, walifunga bao mbili in the 96th minute huko hivyo. So kulikuwa na drama mingi sana kwa hiyo game. Kuna bao United ilikataliwa, according to me it was a clean goal. Kuna pena ya Arsenal ilikataliwa, ilikuwa dive hiyo kutoka kwa Havertz. Kulikuwa tuna drama mob. Hata hiyo bao ya Rice kuna drama yenye wanasema hapo hivyo. Lakini ndo hivyo. I think it was a good game, balanced game until hizo dakika za mwisho United wakaingiza Maguire na Jonny Evans. Hata it makes sense, lakini wacha tuachie hapo maze. But yeah, that was a good game. Iko na controversy mob, but at least Arsenal walishinda. So fans wa Arsenal, hiyo ni yenyu. Fans wa United, put your house in order. Kuna no. Tukiangalia game zingine, City, I think City hao wameishia tu, wanaendelea kucheza, wanaendelea kushinda. Hawakai kaa kuna changes zao, players walienda, bado wanacheza poa. West Ham, timu yenye haikufanya kitu yoyote transfer window until the last week, ndo hao sasa wana perform, wako huku hivi juu, walichapa Luton, lakini I think Luton walikaziwa pena. Tukiangalia nani mwingine, Tottenham. Tottenham haikuwa keen. Tottenham wanacheza ball, I think wako poa, walichapa Burnley pale hivyo. So another good game. I think Son, hii ni season yake ya kushine, na I think atashine sana sana sana. I think ananibamba na sasa ameanza nayo. Chelsea, Hata after kuspend 1 billion, bado I think bado tu hawajagel na ita take time obviously. Juu pia pale kuna maigo kibao. So I think Chelsea bado wako tu wishy-washy, wishy-washy. But ligi bado inajipanga, ni game 4 pekee. So far perfect record I think ni ya City. Afu wengine wote wanaofuatilia, wacha tuone venye kutaenda. Niliona huko hivyo La Liga Barca walishinda, game kali sana. Game ilikuwa tough lakini walicheza game poa sana. So I appreciate pia Real walipata game tough, lakini pia walijituma pale hivyo. So hizo ndo game mbili za La Liga nilikuwa nafuatilia. Tukiangalia pale Serie A, Juve pia walipata game ngumu ngumu, lakini walijituma, wakajituma kabisa. Napoli walicheza na Lazio. Napoli sijui hii season hawajaanza na moto yenye walikuwa nayo last season, lakini early days pia, wacha tuone venye pia huko hivyo kutaenda. Inoda, kuna noma mazee. Kuna story ya Antony, sijui ana investigatiwa juu ya domestic violence. Ai. Noma sana hiyo huko Brazil. Haya, kuna story ya Sancho kujibizana na coaches wa United pale hivyo, Ten Hag. Not looking good, not looking good at all. United is a house of drama. Watasort out, hatujui. The only positive I think for United ni Amrabat sasa ameingia officially. Wacha tuone kama ata make change kwa season yao. Kogalo walishinda last week mazee after kuanza ligi vibaya. Ingwe walichapwa. I think Ingwe pia hawajaanza season poa. Tusker pia wako ish ish, hawajaanza season poa. Lakini early days, early days, tusiongee sana, wacha tuone venye kutaenda. Uliona prediction zangu za last week, hatukuwa mbaya sana. Hii wiki ni international break, hakuna mambo mob inafanyika, ni ma international, so tutapack ball kiasi. Hii wiki tunaongelea rugby. The Rugby World Cup inaanza, na as always analysts pia wako wenye wanapenda rugby. In fact this week kuna guest analyst na anataka kutuchambulia hii rugby. Huyu ni boy fulani anaitwa Iano, boy mpoa sana, na alisema anataka kutuanalyze hii Rugby World Cup. So Iano, over to you.
Niaje niaje machampe, Sajian Odingo hapa na niko ndani ya analyst wa mtaa na mzee mzima Jafo mwenyewe. So leo nataka kudo something a bit different kidogo. Sitaongea about soccer, sitaongea about tennis, sitaongea about boxing. Leo nataka kuongelea about rugby. Now mimi ni fan mkubwa sana wa rugby, samurai, damu, na World Cup is coming, World Cup 2023. So tuna look forward to some very big action toka kwa hiyo tona. As a rugby fanatic, kuna so much that we're looking up to, a lot of action, a lot of rivalry. So I'm an Ireland fan. Mimi ni fan wa Ireland rugby. So wase wengi sana ufikiria about rugby and the first thing that clicks to their mind ni New Zealand. New Zealand, Fiji, England ama South Africa au ma big dogs wanne. Lakini I'll tell you one thing about Ireland yenye most people wana assume. Ireland iko na talent mob. And I'm telling you, I've been a supporter of Ireland ever since I knew rugby, and that is, I think I was in Form 1. That is when nilijua, nilianza kusupport Ireland. I think nilianza kufall in love na rugby na nika fall in love na Ireland because Ireland iko na talent fiti sana. Now I'll tell you my dream team ya Ireland this World Cup. Loose head nimeweka hapo hivyo Cian Healy. Hooker Dan Sheehan, Tadhg Furlong at tight head. Locks nimeweka James Ryan na Tadhg Beirne. Back row number 6 nimeweka Peter O'Mahony, number 7 Josh van der Flier, number 8 Caelan Doris, number 9 halfback nimeweka Conor Murray, number 10 fly half nimeweka Johnny Sexton, number 11 nimeweka James Lowe left wing, number 12 inside center nimeweka Bundee Aki, number 13 outside center nimeweka Garry Ringrose, number 14 right wing nimeweka Keith Earls, and number 15 fullback nimeweka Hugo Keenan. So hii team mazee, mi niko na belief nayo sana that inaenda kubeba trophy ya World Cup this year 2023. And yeah, of course, pia na expect player of the tournament itoke Ireland, of which mimi naona I'm really really rooting for Hugo Keenan, fullback, because this guy is electric. This guy is pure talent. Speed, tackling techniques, defense, attack.
Everything. This guy is just ako tu, is just there, amepewa kila kitu. So tukutane.
Ndo hiyo analysis ya Iano mazee, tuna appreciate sana. Na wewe pia unaweza kuwa guest analyst wetu, tuambie tu unataka kutuanalyze ya nini. Kama unataka kutuanalyze ya games zitacome next weekend, tuambie. Kama unataka kutuanalyze ya games za mtaa, tuambie. Kama unataka kutuanalyze ya athletics, rugby, tennis, wewe ni analyst mgani? Platform yako ndo hii, kuja utuanalyzie the game you like venye Iano amefanya mazee. So acha tuone venye predictions za Iano za Rugby World Cup zitaenda ama vipi? Haya, tumekafunga mazee, analyst wa mtaa, another week to enjoy international break, to watch Rugby World Cup. Tafadhali tubonge, ndo hizo pages zetu zote mnaona zikipita hapo hivyo, tuzidi kuzidi ama vipi? Pamoja baadaye.